Za mchana wananchi. Mimi naitwa Mama Stella Mpanda, ni mkurugenzi wa Childbirth Survival International, kwa kifupi tunaita CSI. Ni shirika ambalo sio la kiserikali, tunashughulikia masuala ya kina mama na watoto na vijana na afya nzima ya kina mama wakiwa wajawazito. Lakini kwa wakati huu ambao kwenye maambukizi makubwa ya corona, tumeamua pamoja na ofisi zetu ambazo ziko Amerika kule, pamoja na wadau wengine hapa Tanzania, pamoja na serikali za mtaa, tumeamua kuwa tuweze kuwakirimu wananchi ambao hawajiwezi. Sasa hawa wananchi kwa kawaida wanakuwa hawajiwezi. Sasa wakati wa maambukizi makubwa wanakuwa hawajiwezi zaidi. Kwa hiyo tukaona tuweze kuwasaidia kwa kiasi. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia hata kwa kufika kuja kuchukua kile kilichokuwa sisi tumewapa mchele, maharage, unga, sukari na mche wa sabuni, ambao ni vitu tunaona vya msingi vinaweza vikawasaidia. Pia tulikuwa tunaelezea kwa wananchi kwa ujumla kwamba ugonjwa huu ni halisia na ugonjwa huu upo na ugonjwa huu maambukizi yake yamekuwa makali sana sasa hivi, na tufuatishe taratibu zote na sheria wanazotueleza serikali. Tunaambiwa tuvae barakoa, kwa hiyo tuendelee kuvaa barakoa kila wakati tunapotembea. Maambukizi ni makubwa sana, na kuhakikisha kuwa mnakaa kwenye umbali kama mita 2 kutoka kwa mwenzio, na kunawa na sanitizer, kunawa maji na sabuni kila wakati, na usikaribiane na mwenzako bila sababu, na usitoke nyumbani kama hakuna sababu ya kutoka nyumbani. Ugonjwa huu ni ugonjwa halisia, unaua. Kwa hiyo wananchi, msikilize, mfuatishe taratibu za serikali zote walizoagizia. Vaa barakoa, nawa kwa maji na sabuni. Toka nyumbani kama kuna ulazima, kama kuna ulazima kaa ndani. Alafu hakikisha kuwa unakaa umbali wa mita 2 kutoka kwa mwenzio. Hata mko nyumbani kaeni hivyo, ukenda sokoni hivyo hivyo, ukenda dukani hivyo hivyo. Kila wakati hakikisha kuwa uko umbali na mwenzako. Basi nafikiri tumesikilizana. Asanteni sana wananchi. Tumetoa hii kwa watu wa zaidi ya 50 katika hii kata ya Ukonga, katika tunasema serikali ya mtaa ya Mazizini.
Wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Mazizini, kata ya Ukonga. Wananchi wamefurahia huduma hii walioipata, kaya zile ambazo zina kipato kidogo kupitia CSI. Na sisi tunawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wote kwa huduma hii ambayo wameitoa. Lakini mengi yamekwisha zungumzwa na mkurugenzi. Kikubwa nasisitiza tu kwamba wananchi wazingatie maelekezo yote ya serikali kuhusiana na swala la gonjwa hili la corona tulionalo hivi sasa.
Usikimbie sana kwa
Tunawakaribisha wadau kwa sababu bado watu wana uhitaji. Wadau mbalimbali tunawakaribisha waendelee kuona namna gani wanaweza wakasaidia jamii hii ya watu wa Mazizini kwa namna moja ama nyingine, ili tuweze na sisi angalau kujinusuru na janga hili la corona. Asante.
Faida Abdalla Hassani, naishi mtaa wa hapa Mazizini. Nashukuru kwa msaada tulioupata, mzidi kutukumbuka. Ni mtaa wa hapa hapa. Kwa jina lingine naitwa Binjampola. Nashukuru sana.
wito wako nini labda kwa taasisi, mashirika mengine?
Kwa mashirika mengine naomba watukumbuke bwana kwa hilo. Hasa sasa mimi nataka watukumbuke kwenye mambo ya afya. Watukumbuke sisi wazee bwana. Kama bima zimepanda bei sana. Kama mimi hapa na miaka 60. Naambiwa nitoe 360,000 nipate bima. Tukiwa kadi hizi za wazee hatusaidii chochote. Tunapata nani? Tunapata panado. Mbona mimi naona kutusaidia kwa swala afya sisi wazee. Hizi walizotupa bima hizi hatusaidii sisi wazee. Ndio langu lazo hilo.
Jina langu mimi Safia Mohamed, nakaa mtaa huu wa Mazizini. Tunashukuru kwa msaada waliotugea, tunashukuru sana sana kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mungu awazidishie, serikali iwazidishie baraka na neema. Kwa hiyo tunachukua msaada kama alivyosema mwenzangu, sisi wazee kwenda hospitali ni mtihani sana. Kwa hiyo tunachoomba serikali au wizara za afya zituangalie sisi wazee, tupunguzie mambo ya Na watuletee bima za wazee ambazo zitazosaidia. Huu msaada wa wazee ambao vitambulisho tulivyopata vya wazee havisaidii. Ukienda pale hospitali zaidi ya panado basi hamna vipimo wala nini.